Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na ukurushia update na info zote ambazo zinatendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tumemtembelea dada ambaye mtaa mzima amezungumziwa kwamba miguu yake imebadilika imekuwa ya ng'ombe. Tumefika basi kuweza kuyajua mawili matatu, kisa gani kimemfanya miguu yake iweze kubadilika na kuwa kama ya ng'ombe. Tupo baadhi ya ndugu zake wameshindwa kuzungumza, lakini yeye kama yeye ametupa ushirikiano. Tutakwenda kujua historia, kwa nini miguu yake imebadilika kuwa ya ng'ombe, ni kitu gani ambacho amepitia au ni sehemu gani mbaya ambayo amepitia, huenda labda tukaweza kumsaidia au kujua mawili matatu ni kwa nini ameweza kubadilika na miguu yake kufanana na ya ng'ombe. Bwana dada, mambo vipi?
Poa.
Samahani kabisa, mtazamaji anayekutazama angependa ushirikiano wako zaidi kwa jinsi ambavyo umeonesha sisi kutusimulia kwa uchache, lakini anataka umsimulie ili aweze kutoa dondoo na ushauri ambao utaweza kukusaidia kwa sasa hivi. Dada, kwanza tungependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Lecho Haruni.
Lecho Haruni. Hili tatizo la kufanania miguu kama ya ng'ombe limeanza lina siku ngapi?
Lina mwenzi sasa hivi sijapata tiba yoyote.
Mwezi mzima umekuwa ukikaa ndani.
Yeah.
Tungependa kujua historia kidogo ya kwako kuhusiana na wewe, jinsi ambavyo umetusimulia sisi kwa uchache waandishi. Sasa mbele ya kamera mtazamaji, ili aweze kukusapoti. Lakini vile vile mtazamaji, kwa wewe ambaye unatutazama, utadondosha maoni chini ya section comment hapo, utatuambia kuhusiana na namna ya kumsaidia huyu dada ambaye unamuona sasa hivi afanye kitu gani, kwa sababu atatuambia sehemu ambazo amezunguka kwa ajili ya kutatua tatizo lake. Lakini vile vile maoni ni kitu bora kabisa hapo chini, kwamba ili kuweza kusaidiwa au ili kuweza kupata suluhu ya tatizo lake. Lakini vile vile usisahau kusubscribe na kudondosha comment chini ya section comment. Dada, tungependa kidogo usimulie historia, labda pengine mtazamaji afahamu zaidi.
Mimi kwa historia, mimi nilikuwa mfanyabiashara mdogo mdogo.
Mfanyabiashara mdogo mdogo, ukizungumzia mfanyabiashara mdogo mdogo ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa nauza tu chakula, mama lishe. Lakini
Kazi ya mamalishe umefanya kwa muda gani?
nimefanya kwa miaka miwili sasa, sikuona mafanikio yoyote. Kwa hiyo kwenye kutembea tembea kwenye mitandao, nikaingia YouTube, nikakutana na jina mtu anaitwa Doni la Mtaa.
Ulikuwa una tembea tembea kwenye mitandao ya kijamii, kuna mtu ukakutana naye anaitwa Doni la Mtaa. Huyo Doni la Mtaa alikuwa na issue gani?
Huyo Doni la Mtaa alikuwa yeye ni Freemason. Kwa hiyo nikaweza kukutana naye, nikajaribu kumsimulia historia yangu ya maisha na akanielekeza kuwa hawezi kuteseka tena.
Yaani alikuambia wewe hautateseka tena au yeye ateseki tena?
Kaniambia yeye mimi sitateseka tena kwa sababu nimeshakutana naye yeye, matatizo yangu yote yataisha.
Huyo Doni la Mtaa.
Yes. Kwa hiyo ilivyotoka hapo nikampeleka kwangu, akaangalia mazingira yangu naifanya, kisha akanipeleka ofisini kwao. Pale nilipofika ofisini kwao akanipa ratiba za ofisini, nikaambiwa kesho jioni niwasili pale.
Aha, mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikiliza, amesema alikutana na mtu anajiita Doni la Mtaa ambaye alikuwa Freemason, akampeleka mpaka kwenye ofisi zao, lakini yeye baada ya kumsimulia matatizo yake. Baada ya hapo
Baada ya hapo jioni nilivyoenda, akanionyesha vitu ambavyo vinavyoweza kunipatia pesa. Basi akanipa masharti, lakini yalikuwa sio magumu, yalikuwa mazuri. Nilipofika nyumbani yale masharti nikazingatia.
okay, mtazamaji angependa kuyasikia hayo masharti ambayo alikupa huyo Doni la Mtaa. Utuelezee kidogo, usitufiche, ili mtazamaji anavyokushauri basi aweze kukushauri straight kabisa.
Masharti huwa hatusemi. Nimeelekezwa kuwa nisiseme na nisitoe sharti hata moja.
Aha, kwa ina maana bado wewe unatumia vitu ambavyo ni vya Freemason na uwezi kusema hayo masharti.
Mimi kusema kweli mpaka saa hizi inaonekana ikawa bado, kwa sababu mwanzo walinipa hela yao milioni 50 nikajengea hii.
Okay, sawa. Basi tuendelee na historia. Kama utataja hatuwezi kumlazi mtazamaji unayefuatilia hatoweza kutoa siri, pengine bado hajajitoa. Kwa hiyo tumsikilize tu ili tuangalie sisi nafasi yetu ya kuweza kumshauri. Ehe. Kwa hiyo endelea hapo hapo.
Basi mimi nikamnipa milioni 50 ndio nikajengea hii nyumba unaiona. Umeona baadaye nikakaa wakaja kunipa milioni 150.
Yaani hapo tayari amekusaidia, umeweza kujiunga na prosesi zote umeweza kupitia. Mtazamaji labda angependa kujua prosesi ambazo labda umekutana nazo, na wewe jamii kuchukulieje maisha yalivyobadilika.
Watu ambao wanaonifahamu wengine hawakushangaa sana. Wameona pengine kwa sababu labda nauza mama ntilie kwa haraka, sema kwa sababu ni muda mwingi sasa nauza, kapata hela akaamua kujenga. Lakini kwa watu ambao niko nao kwa karibu, kwa kweli walishangaa, wengine walishangaa kwa haraka haraka kujenga, kununua gari.
Ehe, tusimulie namna ulivyokabidhiwa hiyo fedha na ulichukua jukumu gani, na wewe Doni alikuambia vitu gani?
Hivyo vitu mimi siwezi kuvisema, ila pesa nimekabidhiwa. Nimekabidhiwa kwa malengo niinue maisha yangu na familia yangu. Lakini zile pesa kidogo ikaleta mtafaruko walivyokuja juzi kuniambia kuwa kunatakiwa kafara. Kweli niliwasikiliza kafara, nilijua ya mbuzi. Nikaenda nikaleta ya mbuzi, wakagoma. Wakasema kafara natakiwa iwe ya mtoto wako au ndugu yako wa karibu unayempenda. Hapo mimi ndo nikabidi nikatae, niwakatalie. Kwa hiyo niliwakatalia jana, walikuja kweli wenyewe waliniona hali hii, maana niliumwa kweli siku hiyo nilivyokataa usiku. Niliumwa sana nilivyokataa masharti yao. Asubuhi naamka nakuta miguu yangu sitembei, imeshabadilika tayari, imekuwa miguu ya ng'ombe. Lakini nimehangaika sana kwa wataalamu, umo kwa waganga, kwani kwa wachungaji, nimehangaika sasa, nimeamua kuchoka.
Mpaka sasa hivi imani yako ni kuhusiana na Freemason kwamba ndio wamehusika na hiki chanzo chako cha kubadilisha miguu.
Kuhusika naweza nikasema yapo wamehusika, kwa sababu nimekataa kutoa kafara. Ila ombi langu kubwa kwao, mimi sasa hivi nimejua chama cha Freemason ni kizuri kweli, kinatakiwa kila mtu awe anajiunga. Mimi naomba wangenibadilishia aina ya kafara. Kwa hapo ananitesa, anateseka, wanisaidie tu kufungua miguu, pengine wanipe masharti mengine nitalizika nayo.
Unaweza ukatutajia namba ya Doni ili kuweza kuwasiliana naye?
Yapo namba yao naye 06 94 71 06 94 71 26 25.
Taja. Ndio. Ndio. 06, rudia tena. Ndio. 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 Okay, mtazamaji, ngoja tuweze kumpigia Doni tuweze kumsikiliza ni kwa nini ameweza kushirikiana na Freemason. Basi mtazamaji, wakati tunamtafuta Doni, naomba tutaweka loudspeaker kuweza kumsikia kwa nini amehusika au Freemason wamehusika kumbadilisha na ni vitu gani ili aweze kutengenezewa basi kubadilishiwa. Mtazamaji, wakati tunamsikiliza Doni la Mtaa ambaye aliweza anachelewa kupokea mtazamaji, lakini kumlazi kidogo kwa ajili ya kufuatilia mwanzo mwisho kuhusiana na hili tatizo. Doni la Mtaa, tuna binti ambaye amebadilishwa miguu na Freemason, tupo live.
Eh.
Tungependa kujua kwa nini mmeweza kumbadilisha miguu yake kuwa miguu ya ng'ombe.
Aha, kuna sababu za msingi ambazo zikapelekea kumfanya hivyo. Unasikia?
Ndio.
Ngoja nipaki gari vizuri ndipo tuweze kuzungumza.
Tuko live, tungeweza kuzungumza haraka haraka tuweze kujua, kwa sababu hili tatizo lina takribani sasa.
Nitashindwa kuelezea kwa mapana, nitaelezea nusu nusu. Nitaelezea nusu nusu, nitashindwa kuelezea kwa mapana.
Haya basi, tutaweza basi kuonana na wewe ana kwa ana ili tuweze kupata mapana zaidi, Don la Mtaa.
Sawa, ondoa shaka ndugu yangu.
Sawa. Mtazamaji, hiyo ni maneno ambayo ameyazungumza Don la Mtaa, lakini sisi kama XPlus tutamfuatilia na kujua mengi zaidi kwa nini amehusika na mambo hayo ambayo yanamtesa ndugu.